Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni video ambayo POSHYQUEEN ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram wakiwa pale msibani kwa GARDNER G Habash na mvua ikaanza kunyesha huku ameambatanisha na huo wimbo. So yeah, hapa akaja tu akaandika kwamba rest in eternal peace GARDNER, it was nice knowing you. Akaweka emoji za kushukuru na love nyeupe. Yakaja akasema HARMONIZE naye kipindi cha nini tena jamani, kwa sababu kwamba nimechoka, nilijua nimeona peke yangu, kwa sababu kwamba ndo amekiona, ndo umekiona leo, kwa sababu kwamba anazingua sana mwanetu, hayo mambo ni ya wadada na yeye anaiga. Yakasema kwamba mlaumuni POSHYQUEEN kwa hatua alofikia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Attention hadi misibani. Yakaja akasema kwamba na wewe sio attention, ni attention. Yakaja akasema kwamba GARDNER akaweka emoji ya kulia kwa sababu kwamba nilijua nimeona peke yangu. By the way amekosea kuiandika GARDNER. Akasema kwamba huyo mumeo msibani kama anaenda kuoa, kwa sababu kwamba sema jamani HARMONIZE, kwamba sema jamaa hamnazo sana, kama anaenda kuoa ndo nini sasa, acha ushamba basi. Yakaja sasa pia kwamba HARMONIZE ikawa handsome jamani, kwa sababu kwamba the show off is just too much for him. Kwa sababu kwamba sasa tungejuaje jamani, hebu acha tuone, hilo ni funzo, mjitoe kwa wenzenu kama kuna leo na kesho. Kwa sababu mastaa wa Bongo bwana, mnajua Kiingereza. Huyu akaja akasema pia kwamba rest in peace. Huyu akaja akasema pia kwamba nitashangaa kama kuna mada bado hajapata. Okay. Huyu akaja akasema mvua ni kubwa, kwa sababu kwamba punguzeni shofu huko msibani jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna siku mtazomewa na hao mabanksa wenu. Huyu akaja akasema kwamba beautiful couple, kwa sababu kwamba nani tena huyo kaishia. Yakaja akasema ukweli usemwe mvua, kwamba ukweli usemwe mna kapo nzuri kweli. Anasema kwamba mnapendezana mpaka raha. Yakaja akasema pia kwamba Poshi ni azime milioni 10 nitakurudishia. Yakaja akasema pia kwamba mvua za Dar es Salaam bwana, kwa sababu kwamba kumbe msibani ukienda na bwana wako inatakiwa mshikane mikono. Yakaja akasema kwamba haijalishi umeumizwa kiasi gani. Okay. Yakaja akasema sasa hilo joho la nini kama unaenda kuoa? Anasema kwamba hujui kodi za kuzaa. Anasema kwamba huyu naye sijui za kuzaa ndo nini. Kwa sababu kwamba Soma Bangsa analinda nini msibani? Kwa sababu kwamba Konde naye sijui nguo za msibani na hajui kutofautisha nguo za msibani na za ndoani jamani. Kwa sababu kwamba filter bwana, kwa sababu kwamba kanzu za nini msibani aisee, na msiba ni wa Kikristo wa KKKT. Yakasema kwamba kwa hiyo ajui hilo vazi mwisho wake anajivalia tu, kwamba mwisho wake ni wapi, anajivalia tu popote, au alitaka attention nini? Kwa sababu kwamba ila HARMONIZE na kipindi chake kama bibi wa Kidigo. Yakasema kwamba kwani huyu baba ana hangaika kwa nini huyu baba anahangaika sana? Yakaja akasema best couple Bongo. Sasa kwamba unampenda mumeo hatari. Yakaja akasema kiukweli mimi nawapenda sana HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN. Huyo mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Kwa sasa jamani majoho kama anaenda kuoa. Yakaja akasema sasa mabodyguard wa nini msibani jamani? Kwa sababu kwamba huyo sio wa kawaida kaka. Ulinzi ni muhimu, ana maadui, ana watu kwamba ana watu wanaompenda sana. Je, wakimzonga na kumrukia si ni hatari? Je, wanaomchukia nao wakimvamia si ni hatari? Tena huo ulinzi ni mdogo pia. Yakaja akasema kwamba huyu kakufuru sana, anatakiwa atubu hasa kwa Allah, ajivishe manguo akajua ndio dini, kwamba asijivishe manguo akajua ndo dini. Dini ni imani na unyenyekevu kwa Mola wako. Yakaja akasema kabisa. Yakasema kwamba aliyeona kipini puani kwa Hamo. Yakaja akasema pia kwamba ameenda na Mungu wake msibani. Jamani.
Yakaja akasema HARMONIZE asipompa mimba huyu dem da basi. Yakaja akasema kwamba kudos HARMONIZE. Kwa sababu kwamba sasa security wa nini wasanii wengine bwana. Kwa sababu kwamba hasa na mvua hizi jamani, mavazi hayo aliyovaa HARMONIZE vipi? Yakaja akasema nenda jia bashi mbele yako nyuma yetu. Yakaja akasema kwamba sasa HARMONIZE wewe ni msanii mkubwa, hupaswi kuwa unaenda kwenye events na simu umeshikilia. Aidha mpatie bodyguard wako au iweke mfukoni na uiache kabisa, au uiache kabisa kwenye gari. Haipendezi public figure kama wewe una chati msibani, huo ni ushamba wa hali ya juu. Yakaja akasema rest in peace captain. Yakaja akasema umevaa joho una kipini puani, Allah kunusuru aisee. Kwa sababu kwamba sasa Konde si aoe tu huyo mtoto. Kwa sababu kwamba Mondi mbona hatumuoni, hapendi kuhudhuria misibani nini? Yakaja akasema filter zinatustiri wanawake jamani, lo acheni tu. Kwa sababu kwamba ila huyu mwamba bwana ni mnafiki sana, eti anampenda. Huyu akaja akasema kwamba hili vazi limekuwa kwa ajili ya misiba tena kwa wasanii. Huyu akaja akasema kwamba sasa ndo nini jamani? Kwa sababu kwamba yani kaka HARMONIZE light kama ungelikuwa unafuata matendo ya Uislamu basi wewe utafutiwe kwa unavo, kwamba wewe utafutiwe kwa unavotulia kwa mavazi ya Uislamu, lakini mambo ya ujana yanakusumbua, jitambue kaka. So huyu hapa anasema kwamba HARMONIZE angelikuwa anafata masharti pamoja na kanuni za Uislamu, basi na kivaa mavazi hayo ya Kiislamu anakuwa ametulia kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila HARMONIZE bwana na hilo joho halikuwa necessary.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.